Hizo ni nadharia kadhaa ambazo zimekuwa zikiendelea kule DRC. Sisi tuangazie mengine bala kule nchini Afrika Kusini. Mpaka imetangaza kwamba imerejesha wageni 2745 ndani ya wiki moja kufuatia idadi ya ahadi ya Rais Cyril Ramaphosa ya kukabiliana na uhamiaji haramu.
Ndio.
Hiyo ni taarifa ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi ambayo ametangaza jana Jumapili Juni 14.
Ndio.
Sasa taarifa hiyo inaeleza kwamba Rais Ramaphosa alikiri wasiwasi kuhusu uhamiaji haramu, lakini alionya kwamba mamlaka haitavumilia mtu yoyote kuchukua sheria mkononi. Sasa nchi hiyo imekuwa ikikumbwa na maandamano ya chuki dhidi ya wageni kwa miezi kadhaa sasa. Sasa jana serikali imetangaza kwamba baada ya ile hotuba ya rais wamefanikiwa kuwarejesha watu 2745 makwao wahamiaji haramu.
Ukitazama katika nchi ya South Africa, mataifa ambayo yameonekana kwamba yana watu wengi ni Malawi, Zimbabwe, Msumbiji na Nigeria. Hayo ndio mataifa ambayo ukitazama yamekuwa na watu wengi zaidi. Sasa hapa kuna nadharia mbili. Nadharia ya kwanza ni watu wengi kutamani kwenda katika nchi ya South Africa. Hii ni hoja msingi. Yaani kwa nini kwa mfano nchi za Kiafrika zimekuwa zikitamani kwenda South Africa? Hili ni swala la msingi sana kune kuangalia huu mjadala. Kwamba je, kwenda South Africa?
Kwa nini nchi za Kiafrika wengi wanatamani kwenda Afrika Kusini?
Kwa sababu unaambiwa kuna zaidi ya Malawi 3,000. Kaka, huo hicho ni kijiji au ni nini?
3,000.
Kuna Wazimbabwe si karibia 1800.
Tayari.
Si kuna wa Nigeria karibia elfu ngapi? Kwa hiyo taratibu.
Hao wameingia kinyume na taratibu
Sasa unajiuliza kwamba kwa nini watu wa Nigeria, wa mataifa mengine ya Kiafrika yamekuwa yakipata hamasa.
ya kwenda Afrika Kusini.
Sio dhambi kwenda katika nchi nyingine, lakini kwa nini? Kwa nini Afrika Kusini? Kwa nini sio Malawi? Au kwa nini labda isiwe Ghana?
Sio kwamba hizo nchi nyingine hazijaamua tu ku raise issue kama hizo. Kwamba wapo, uwezekana labda wapo, lakini hawajaamua ku raise kama wanavyo raise Afrika Kusini.
Kama hoja ya msingi sawa katika mjadala, lakini sasa unakumbuka hapo kwa mfano Tanzania kipindi na kuwa amezamia South bwana. Kaka, unakumbuka hizo story? Amezamia South bwana. Yaani mtu alikuwa unaaminika kwamba yani kwa mfano ukimaliza kwa mfano shule
Kuzamia South ni fanikio moja wapo, kwamba umefanikiwa kuzamia Afrika Kusini.
ni mafanikio. Ameenda Afrika Kusini, mtu akienda akirudi atakuwa na maisha. Sasa kwa nini hiyo dhana hiyo labda isionekane mtu akizamia labda Malawi, Ghana, Zimbabwe.
Umezamia Somalia bwana.
Amezamia Sudan.
Umezamia Sudan.
Hata hao ambao wanaitwa wahamiaji haramu. Ukiangalia ambao wanatoka Afrika Kaskazini, nafikiri hata hapo wengi unaona taarifa wamekamatwa. Wametoka Sudan, Somalia, walikoenda wapi? South Africa.
South Africa.
Sasa hoja ni kwamba South Africa wao hiyo ipo wazi, wao uchumi wao ni mkubwa. Fursa za ajira ambazo sio rasmi ni nyingi, ambazo wazawa sasa hawawezi kufanyaje? Hawawezi kuzifanya kwa sababu ya hiyo namna yao jinsi wanavyojiona kwamba mimi nifanye kazi ya kufagia bwana, mimi nifanye kazi ya kinyozi, bila nifanye kazi labda ya ususi. Sasa zile kazi ambazo zinaonekana kama sio decent, naposema decent ni kazi ambazo hazina staha. Unajua kuna masuala ya International Labour Organization, kuna kitu kinaitwa decent work. Yani kazi zenye staha, kazi zenye utu. Sasa wale kwa sababu wanaonekana kwamba wamecivilize, wengi wameenda shule, wengi wamesoma. Sasa mtu mimi niwe msusi, niwe kinyozi, nifagie. Sasa hizi kazi kwa jamii nyingine wao kwao wengi wanazifanya, wanapata kipato. Mtu akidunduliza miaka yake miwili anamtaji nini? Anamtaji mkubwa. Akirudi katika nchi yake unashangaa ana duka lake Kinondoni au Sinza.
Kwa tajiri akufanikiwe.
Sasa kuna hiyo hoja kwamba Waafrika wengi kutamani kwenda South, lakini sasa harakati za wa South Africa kuweza kuwabagua Waafrika. Yaani kuna huo mjadala ambao yani ni kama mstari mfuli mwembamba hivi. Wanachokifanya South Africa kwa kweli ni kinyume na taratibu za haki za binadamu. Hata misingi ya Umoja wa Afrika. Sawa? Lakini vile vile lazima itufikirishe kwamba hawa watu kwa nini wamekuwa wakaenda kule. Kwa mfano ukiangalia mtu kwa mfano ametoka Ghana, niliona moja ya clip, mtu ambaye ametoka Ghana ni fundi umeme. Ni fundi nini?
Ndio umeme.
Yaani ametoka Ghana ameenda kutafuta fursa ya fundi umeme wapi? South Africa.
Afrika Kusini.
Sasa wale wazao wakawaambia kwamba sasa wewe kwa nini usiende kujenga nchi yako hichi ambacho unachokifanya? Kwa nini usiende kukifanya kule kwako? Wanamuhoji sasa kwa sababu yupo mtaani. Sasa hoja ni kwamba watu nilikuwa na msikiliza balozi mmoja anasema kwamba wanawashauri kwa sababu kumbuka hii xenophobia imekuwa ikija na kurudi.
Akurudi.
Kwa hiyo wanakuwa wanashauri kwamba watu ambao mnatoka kwenye nchi nyingine wekeni hata hizo pesa zenu ambazo mnazipata katika mabenki ya nchi yenu. Kwa sababu wewe mteja ikikukuta, unajua ile inakuwaje? Yaani unakutwa kwa mfano upo zako labda kune goli lako labda la kinyozi au ususi. Kwa hiyo wakikuvamia wataka uondoke hapo hapo.
Ondoke hapo hapo, acha kila kitu.
Pesa zako juu ziko wapi? Uko kwako hujui kupo wapi? Kwa wengi ambao wameondoka kwa kulazimishwa wamepata nini? Hasara. Na wengi sasa wakawa wanakimbilia kule maeneo haya ya maeneo ya vituo vya polisi na mijini mijini.
Na mijini mijini.
Lakini hoja nyingine ya kujiuliza, kwa nini hatusikii xenophobia kwa wazungu? Kwa sababu wazungu South Africa ni 1%. Kuna miji ya Cape Town, Johannesburg huko. Sawa, kuna miji kwa mfano ya Pretoria, kuna wazungu. Kwa nini sasa hawa wazungu wasionekane kama ndo wanachukua fursa za wazao? Kwa sababu wazungu ndo wamehodhi uchumi wa South Africa. Uchumi wa South Africa 90% unamilikiwa na wazungu. Hilo ni zao la kihistoria. Wanamiliki mashamba, migodi, kuna mitaa huwezi kufika South Africa. Yupo mwandishi aitwa Alex Laguma anaelezea hiyo historical background ya South Africa. Kwa sasa ukitazama hapo kuna mjadala. Kuna mjadala kwamba kwa nini Waafrika wanaenda South Africa, kwa nini wa South Africa wanawatendea vibaya Waafrika wenzao, na kwa nini hawa South Africa hawaendi kuwafanyia matendo mabaya wazungu.
Huo ni mmoja kati ya mjadala ambao unahitajika pia kujadiliwa. Wapo wanaleta hoja za maeneo yao yanalindwa sana.
Kujadiliwa kwa kina.
Zipo hizo hoja kwamba huwezi kukanyaga maeneo, huwezi
Kwamba utaingia kwa mzungu anamiliki mashine.
wanaonea wale ambao kina mchungu yuko zake saluni kwake Durban pale katulia, ndo wanavamia. Na wewe pia tuandikie nadharia ambayo unafikiria kwenye hili ambayo tumelijadili hapa, lakini pia nitakuja kusoma maoni yako kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Tukirudi hapa tuna mengi ya kuendelea kuzungumza kutokea.